Yes, karibu tena mdau wa Fresh TV kwenye Mtaa kwa Mtaa. Hii ni Mtaa kwa Mtaa Fresh TV Online ambayo inakuletea exclusive mbalimbali ambazo tunazifanya na masuperstar ambao unawahitaji tuwalete hapa, na kikubwa ambacho tunasema Mtaa kwa Mtaa ni sehemu ambayo inakuletea kila aina ya tukio ambalo sisi Fresh TV tunalifikiria na tunaona kwamba tukuletee. Ni kitu ambacho kinazungumzika sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu gani? Na tuko na nani leo? Mimi sitaki kuwa mzungumzaji mwengi kwa sababu Fresh TV tumekwambia kwenye Mtaa kwa Mtaa tunakuletea vitu ambavyo ulikuwa huvijui, na hichi ambacho tunachokwenda kukuonyesha bana, hatujapiga simu, lakini tukasema anyway, ngoja tumkamate huyu mtu kwa sababu anazungumzwa sana kutokana na kitu chake ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa na gumzo kubwa. Kwa nini ni mkali wenu? Ni watu wamejiuliza maswali mengi sana, lakini kubwa ambalo content nzima kwanza ni kuleta wewe mdau wa Fresh TV ni hichi ambacho unakiona hapa. Ni gari ambayo imezungumzwa sana, X5 BMW ambayo mkali wenu huyu hapa, ambayo kwenye Mtaa kwa Mtaa Fresh TV yuko na marafiki zake hapa, lakini tutazungumza nao wadau. Mambo vipi wazee?
Kama kawaida.
Wazima?
Fresh.
Bwana, mko na mkali wenu hapa.
Tuko na mtoto wa nabii, sio mkali wenu.
Mtoto
wa nabii mkuu.
Hebu tuianzie hiyo kwa sababu ndio imekuwa sasa hivi ni habari ya mjini. Amepewa moja ya kitu ambacho tunaweza tukasema kama baraka pia mkali wenu. Watu wengi walikuwa wanamchukulia mkali wenu labda ni mchekeshaji tu, anaweza kaa kwenye level ya uchekeshaji, lakini sasa hivi amekuwa ni kijana ambaye anahitajika na kila mtu. Hebu tuizungumzie kwanza mtoto wa nabii.
Kwanza kabisa yani mnaweza kusema kwamba mkali wenu ni katika makomedian ambao yani ukiangalia makomedian wote kwamba mkali wenu ni comedian ambaye yani kwamba anafanya kazi na mtu yoyote yule. Sio, umeelewa? Yani comedy haijalishi kwamba eti ufanye kazi ya comedy tu peke yake. Yani comedy pia kuna mambo mengine. Na huyo kitu ambacho anachokifanya sasa hivi sio kwamba eti comedian au mtu ambaye tasnia yoyote kwamba eti asimjue Mungu. Kwamba yeye anachokifanya kwamba yupo na Mungu, yani anamjua Mungu na pia kazi zake pia zinaendelea. Na ndio maana hata zawadi kapewa kwa sababu kutokana na imani yake. Yani ana imani thabiti. Umeona? Na ndio maana nabii mkuu akaamua kumkabidhi gari kutokana na imani yake.
Wewe kwa kuwa uko naye karibu kidogo, hebu tupe sifa yake kubwa. Ukiachana na nabii aliiona, wewe unahisi kabisa mkali wenu hiyo alikuwa nao spirit toka kabla hajawa star?
Yeah, of course ipo hivyo. Yani spirit yake yani ni kubwa mno. Kwa mtu ambaye asiyemjua huenda akajua labda da huyu mtu bwana huyu kutokana na sura yake. Si unajua sisi wabongo tunamwangalia mtu kwa sura.
Kwa nini? Hebu ngoja kwanza, hii ni content jamani. Kwa nini umesema kwenye sura? Kwa sababu mkali wenu mara nyingi sana hata nikikutana na Shalo anamtania kwenye swala la sura.
Yeah, Unajua sura kwa sababu gani?
Kwa nini?
Wewe ukiangalia tu sasa hivi ukimwona tu hapo mtu ana sura mbovu, unajua huyu mtu huyu anajua kupigana au mkorofi. Umeona, au muone. Umeona, kumbe sura sio roho. Hii sura tu tumeumbiwa nayo tu. Yaani haijalishi kwamba una sura nzuri na sura mbaya, lakini kwamba roho ni kitu kingine. Umeona? Kwa hiyo sasa huyu bwana yani roho yake kwamba safi mno. Yaani wewe waulize hata watu ambao wanamfahamu, watu wake wa karibu wengine ambao wanamfahamu. Yaani jamani, mtu ambaye kwanza ni mpole. Tukiacha na uchekeshaji tu, yani ni mpole. Nikizungumzia upole haimaanishi kwamba eti yupo kimya, hapana. Upole ni ile hali ambayo kwamba tabia ambayo bwana unajua kabisa huyu ni mkubwa, huyu ni mtoto anatakiwa niishi na hivi, huyu mkubwa anatakiwa niishi na hivi. Kwa hiyo ndo tabia yake.
Sawa, una muda gani wewe na mkali wenu na kitu gani ambacho mkali wenu alishawahi kukupa ukasema da brother amenipa brace kwenye imani? Kwa sababu mimi nataka leo tuzungumzie imani tu. Huyu leo ni mtoto wa nabii. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza mambo ya kiimani.
Muda ambao nilikuwa naye ni muda mrefu sana. Yaani na takriban yani kama yani kutokana na umri wangu au umri wake yani ni sawa sawa yani. Umeona, yani muda mrefu sana kwa sababu ni ndugu yangu. Umeona? Lakini kitu ambacho tunapeana vitu vingi sana. Sijui umeelewa, yani vitu vingi sana. Siwezi nikavielezesha, lakini na imani mpaka sasa hivi nipo hapa kwa sababu kutokana tu na ile hali ambayo tunayoishi. Umeona? Chake changu, changu chake.
Wewe ni nani yako mkali?
Bla zangu.
Kabisa.
Kabisa.
Yaani baba mmoja mama mmoja.
Hapana, sio baba mmoja mama mmoja. Baba mmoja sio mama mmoja, sio baba mmoja wala sio mama mmoja. Lakini
Anyway, sasa tunataka tutoke sasa twende kwenye moja ya kitu ambacho kilichotuleta hapa. Mkali ameonekana kwenye upande wa comedy na watu wengi. Ameshafanya kazi za kina Harmonize, akina Diamond, akina nani. Hawajawahi kufikiria kitu chochote cha kumpa mkali wenu kwa sababu pia anafikisha ujumbe katika jamii. Lakini nabii alimuona ni kijana anastahili kumpatia zawadi ya gari. Wewe ukiwa kama mdau au mtu ambaye upo karibu na mkali wenu, kwa kitendo ambacho nabii alichokuwa amekifanya kwa mkali wenu unakizungumzia?
Kitendo ambacho alichokifanya nabii mkuu, cha kwanza kikawaida kawaida kitanzania Tanzania ni watu ndo ni ajabu sana. Kwa sababu mpaka leo hii kuna watu wengine hawaamini kitu ambacho alichokifanya nabii mkuu. Lakini mimi naweza kusema kwamba nabii mkuu ni nabii ambaye au ni mtu ambaye yani Hakuna, mimi sijawahi kuona kwanza cha kwanza. Kwanza ni mtumishi wa Mungu ambaye anaongoza kwa kutoa kuliko kupokea. Iko cha kwanza. Hiyo ndio sifa yake kubwa mno. Anaongoza kutoa kuliko kupokea. Sasa niulize kwamba ni nani ambaye anaweza kufanya hivyo? Hakuna. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya Nabii Mkuu mpaka ametoa, na sio kutoa kwa mkali wenu tu. Amewasaidia watu wengi sana. Yaani wengi mno. Ana takriban miaka kama 20 anawasaidia watu. Umeona? Kutokana tu na watu wengine sisi hatufuatilii, lakini ukifuatilia Nabii Mkuu kwamba amewasaidia watu wengi mno. Na asaidii kutokana na dhehebu lake tu. Kila dhehebu. Yaani kila binadamu unamjua yeye. Na sio kwamba Waafrika, yule kasaidia mpaka wazungu. Anawasaidia. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kwanza imani yake mwenyewe pia anatoa ile sadaka kutokana na nua kabisa kwa sadaka ndio kitu ambacho ni muhimu mno. Ili upate, kwa unatakiwa kwamba utoe. Ukitoa kidogo basi utapata kidogo. Ukitoa kingi utapata kingi.
Kwa hiyo Tanzania sisi tumejizoea kutoaga cha kwetu kile kidogodogo kumpa mtu. Ndio maana kila siku tunalalamika.
Kwamba ukiambiwa hapo leo hii kwamba mtu anakuja, bwana naomba nisaidie bwana. Una laki yako, unaziangalia chenji chenji zipo, unaangalia 200 au kama una chenji unaambia wewe hauna jelo hapo ni mgeni. Kwa hiyo hiyo hali ndio tushaizoea kuliko mtu kumpa ile kitu ambacho unaona kabisa da unatakiwa utoe sadaka ambayo mtu inayokuuma roho. Hiyo ndo sadaka. Ndio maana ukienda makanisani kuna sadaka kujimaliza. Kwa Waislamu kuna kitu kinaitwa zaka. Unajua zaka?
Najua ndugu yangu.
Nusu ya mali zako, yani unagawanya yani. Nani anaweza? Wewe unaweza hapo Uweze?
Mimi siwezi. Siwezi. Nasema ukweli. Anyway, kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV bwana, niko na baadhi ya watu ambao wako karibu sana na mkali wenu na ni ndugu yake huyu hapa. Tumepiga naye story, lakini kuna brother hapa pia. Tunataka hatuja kujua jina lako bwana. Watu watajiuliza, huyu ameongea naye Maka anaitwa nani?
Mimi naitwa Lino Matalent. Yes, naitwa Lino Matalent. Hao wengine wanapenda sana kuniita mtoto wa Mtwara.
Pale kwenye mitandao ya kijamii pale
Hilo Lino Matalent.
Lino Matalent. Kwa hiyo unaweza ukapita pale Instagram pale ukaandika Lino Matalent, unaweza ukamwona brother hapa vitu vyake mbalimbali ambavyo anavifanya. Lakini tuna kaka yetu mkubwa hapa naye tunataka tufahamu anaitwa nani na yeye anamfahamu vipi mkali wenu. Mambo vipi bro?
Safi, nakwaje?
Mzima?
Shwari.
Za uchebe?
Ah, fresh tu.
Sawa sawa. Bwana, unamfahamu vipi mkali wenu na una muda naye gani?
Ah, Mkali bwana, huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu kidogo. Naweza nikasema katika watu ambao wapo karibu na mimi, katika shida na raha tunasaidiana. Kwa ni ndugu yangu kabisa.
Una miaka kama mingapi?
Ah, almost miaka nimemjua Mkali kama miaka 4 ishapita sasa hivi.
Miaka 4. Ndio kweli miaka mingi kidogo. Anyway, amepewa zawadi bwana na zawadi hii imezua gumzo sana. Ujumbe mpaka sisi tumepiga hatua kutoka ofisini kumfuata kwa sababu tumeona watu wengi sana wanazungumzia hii zawadi. Wewe ulivyopata kusikia rafiki yako kupatiwa zawadi na nabii, una kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia?
Ah, kwanza mimi nakumbuka siku ambayo anapokea zawadi, kipindi nasafiri kwenda Arusha aliniambia, kwa nikampa kwa sababu ndugu yangu, nikamtakia safari njema kaenda kule. Kwa hiyo mimi of course nilipokea katika hali ya furaha. Kwa sababu mwenzako unapopata unashukuru Mungu. Yes.
Na neno ambalo labda unaweza ukalikumbuka la mwisho ambalo alikwambia kipindi anasafiri, neno gani?
Mimi kama nilikuwa nakufa hilo swali.
Alikwambia neno gani kipindi anasafiri? Achana naye bwana. Si unajua bwana mazola yake ya maigizo.
Amna, ujue mtu anavyosafiri anakupigia simu, bwana mimi na safari naenda sehemu fulani. Yeah, of course aliniambia ni swala la heri tu. Kwa
Kwamba uniombee nini, naenda kuchukua mzigo tunarudi nao nini tuone.
naenda kuchukua mzigo kwa sababu kule kwa nani, kwa nabii mkuu anaendaga ni familia.
Ah, huwaga naenda mara nyingi.
Anaendaga kwa sababu ni kama familia.
Okay.
Kwa anavyoenda kule basi nakuwa nafahamisha ndugu naenda sehemu fulani, basi tunashukuru.
Kimya
Sawa. Mimi nataka tuambie sasa Watanzania tujifunze pia kupitia mkali wenu, kwa sababu kuna watu wengine wako kwenye tasnia na wanafanya vitu vyao vya kawaida bila kuamini kwenye upande wa imani ya Mungu. Kwa kitu ambacho mkali wenu amekifanya na kuweza kupatiwa zawadi, wewe kimekufundisha nini?
Kwanza kwa mpaka kupata zawadi ya namna hiyo ya gari ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ambacho kwa vijana ambao tunachipukia, kwa watu ambao wenye talent kama mkali wenu, ni swala la kujivunia kwamba inabidi tufanye kazi. Unavyofanya kazi unapokea kutokana na unavyofanya kazi. Kwa hiyo kwa Mkali sikuwa na hofu na kupali kwa sababu ni mtu ambaye anajituma anafanya kazi. Ukiangalia katika makubendi ya Tanzania, umeelewa? Huyu anashika namba kiukweli. Anafanya kazi kubwa na zinaenda na watu wanafurahia the way anavyofanya kazi. Kwa ni kitu ambacho tunajivunia kama marafiki zake. Tunamuombea kwa Mungu aende afike mbali, of course, afike mbali. Yes.
Sawa bwana, haya yalikuwa ni maneno ambayo ya watu wa karibu ambao tumekutana nao hapa. Tulivyokuambia bwana, tuko maeneo ya msikiti wa Njano, maeneo fulani ya Msasani kama unaelekea Masaki.